Habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya WS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea makosa matano yanayosababisha unene. Watu wengi wamekuwa na changamoto ya uzito kupita kiasi na wengi wamekuwa wakifanya makosa haya bila kufahamu kwamba yanawaathiri mara kwa mara na yanaongeza kilo zao, na wengine wameendelea kuyafanya huku wakiendelea kuwa kwenye program za kupunguza uzito, ndio maana changamoto imekuwa kwao. Kwa hiyo kama huko hapa unahitaji kupunguza uzito, basi asikilizeni haya na uweze kuyabadilisha, utaweza kupata matokeo mazuri. Namba moja ni kula chakula cha haraka, fast foods, mara kwa mara. Kuna vyakula ambavyo ni vile vya haraka, ni haraka kubebeka, vinapatikana simple na kirahisi kabisa kama chipsi. Vyakula hivi vinakuwa na mafuta mabaya, vyakula hivi vinakuwa na sukari, vyakula hivi vinakuwa na chumvi, lakini pia vyakula hivi huongeza mafuta mabaya mwilini haraka. Ndio maana wengi tumekuwa tukiwa leo na kitambi, tukiwa na uzito mkubwa, tukiwa na nyama uzembe. Ni changamoto kubwa inayosababisha na fast foods, vile vyakula vya haraka haraka. Hicho ni chakula namba moja ambacho ni hatari kwa afya yako. Ndugu yangu, epuka vyakula vile ambavyo tunaita fast foods. Namba mbili ni kunywa vinywaji vyenye sukari. Jamani, soda nzuri. Kwa mfano kuna soda ya Novida, ukinywa sukari ya Novida, ukinywa ile soda ya Novida inabidi umalize karibia siku 7 hujagusa sukari kabisa. Yaani sukari iliyomo kwenye Novida ni nyingi zaidi. Sasa wewe soda ni zako. Kila soda unapiga, lazima tu asubuhi ujishushie soda, unajiua. Lakini namba mbili, juisi zilizoongezwa sukari iwe za kutengenezwa ziwe za viwandani, ni hatari kwa afya yako. Lakini energy drinks nyingi sana ambazo zinakuwa na calories nyingi bila kuweza kukulizisha ni hatari kwa afya yako, kwa sababu zinasababisha uzito kuweza kuongezeka. Kitambi, uzito mkubwa unakuwa unaongezeka kwa sababu ya vinywaji vyenye sukari. Ndugu yangu, vinywaji vyenye sukari ni hatari kwa afya yako. Hakikisha unatafuta suluhisho, hakikisha unatafuta namna ya kuondokana na changamoto hiyo kabisa. Lakini namba tatu, kuruka milo au kula kidogo mchana. Mwili huingia kwenye modi ya kuhifadhi nishati. Inahifadhi mafuta zaidi pale ambapo unakula milo. Ndugu yangu, usiruke milo. Usile kidogo, kula ushibe. Changamoto ipo kwenye unakula nini. Wengi tunakula sana. Tunakula vyakula bila ambavyo havijafuata lishe. Kuna watu wanafunga lakini hawapungui. Ni kwa nini? Wanaruka milo lakini kwa nini hawapungui? Ni kwa sababu mwili wao unaingia kwenye modi ya kuhifadhi nishati, inahifadhi mafuta zaidi. Shida sio kufunga, shida sio kuruka milo, shida unakula nini? Ndo hapo ambapo tunakuja kuulizwa swali gumu na swali ambalo ni ambalo tunashindwa kulijibu. Lakini pia kula chakula kilichosindikwa sana, chipsi, biskuti, mkate mweupe, vina wanga rahisi inayoongeza sukari mwilini haraka na kuhifadhi mafuta. Ndio maana moja ya wanga ambao ukiutumia ni mzuri sana, unaweza ukatumia kama uji, unaweza ukatumia kama ugali. Wale wote walio kwenye programu ya kupunguza uzito, tumia wanga huu. Huu wanga unakuwa ni mzuri sana, ni unga tu ambao ni mzuri sana, ukitumia utakusaidia kuondokana na changamoto nyingi za kiafya. Ukihitaji tutawasiliana, utaweza kupata. Lakini pia kula chakula kilichosindikwa sana tumeshaongelea. Kula usiku sana kabla ya kulala. Unakuta tumekuwa tukiwaambieni kwamba kiafya unatakiwa ule kabla ya saa 2 usiku na umalize masaa 2 kabla ya kwenda kulala. Sasa kuna wenzangu na mimi anakula hapo hapo na kulala. Sasa ukila hapo hapo na kulala, kile chakula chote ulichokula kinageuka kuwa mafuta, ambayo mafuta yanaongeza ni calories nyingi sana, ambayo sasa hayo mafuta yataweza kukuathiri, yataweza kukuongezea uzito mkubwa. Hakikisha unakula mapema. Lakini pia kutokula protini ya kutosha. Tunasema protini huwa inasaidia kujenga misuli na kuondoa njaa. Ukikosa protini kwenye mwili huwa inaongeza njaa ambayo itakusababisha uweze kula sana. Tumia vyakula vya protini. Kuna mayai ya kuchemsha. Mayai ya kuchemsha ni mazuri sana, yatakusaidia kuweza kuongeza, yatakusaidia kuweza kupunguza kilo zako. Kula bila kudhibiti kiasi.
Wengi sana tunakula bila kudhibiti kiasi, ambayo tunasema ni portion control. Hata chakula chenye afya ukila kupita kiasi inaongeza unene. Too much is harmful. Hakikisha unaweza kudhibiti kiasi, udhibiti portion yako, itakuwa ni njia moja rahisi ambayo itakusaidia kuweza kutokomeza changamoto ya uzito kupita kiasi. Lakini pia kukosa maji ya kutosha, hatunywi maji mara kwa mara mpaka uelekezwe na daktari. Kunywa na maji, hiyo inakusaidia sana kuweza kutokunywa maji, kukosa maji ya kutosha, kutokunywa maji. Hapo tunaongea makosa. Kutokunywa maji yanafanya mwili ushindwe kufanya detoxification, kwa sababu maji unasaidia mwili kufanya detoxification, lakini pia ukikosa maji huwa unakula zaidi. Sasa hiyo kila zaidi inasababisha mwili wako kuweza kuongezeka. Moja ya changamoto kubwa sana ambayo wengi huwa hatuizingatii, lakini inakuwa inatuua mara kwa mara. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini wewe mwenye mwili mkubwa? Cha kwanza, kula mlo kamili wenye protini, wenye mboga za majani na matunda. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, punguza vyakula vilivyosindikwa na vyakula vyenye sukari nyingi na mafuta, jiepushe na wanga. Kama unataka kula wanga, tumia huu wanga, ni mzuri sana. Bana King Pro utakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia fanya mazoezi mara kwa mara, fanya mazoezi mara kwa mara itakusaidia kuondokana changamoto ya kiafya. Lakini pia kunywa maji ya kutosha na dhibiti portion, hiyo itakusaidia kuweza kuondokana na uzito kupita kiasi. Tuambie ni makosa gani ambayo unayafanya wewe yanakusababisha mwili wako ushindwe kupungua, au wewe ulitumia nini ukaweza kupungua? Tuambie kwenye comment ili na sisi tuweze kujifunza zaidi, na ulitoka kilo ngapi mpaka leo inasoma kilo ngapi. Au usiache kufuatilia channel yetu na usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.